Fahamu mara baada ya tukio la maagizo mpaka dakika hii nini ambacho kimeendelea?
Asante sana ndugu wanahabari. Tupo hapa kwa ajili ya ule mrejesho ambao tulioufanya. Tulikuwa tarehe 1 mwezi wa 10 tulitoa press ya kutaka kwamba kwa nini bondia Hassan Mwakinyo hakupanda ulingoni na sababu gani ambazo zilimempelekea kwa nini hakupanda ulingoni. Kwa hiyo tulitoa siku 7, tarehe 1 mwezi wa 10 ilikuwa Jumapili. Tulitoa siku 7 sisi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa baada ya kuona Hassan Mwakinyo alikuwa anatakiwa apigane pambano la mwezi wa 9 tarehe 29 Ubungo Plaza na bondia aitwaye Julius Indongo. Lakini baada ya ile pambano lilivyofanyika Hassan Mwakinyo hakupanda ulingoni. Kwa sisi kama commission tukaita press, tukatoa siku 7. Kwa sababu gani bondia imempelekea Hassan Mwakinyo kutokupanda ulingoni? Kwa sababu tunafahamu mchezo wetu wa ngumi za kulipwa Tanzania una kanuni zake na taratibu zake ambayo inaendesha huu mchezo, kwamba ipo sababu ambayo inampelekea bondia kutokupanda ulingoni na kwa kawaida hizo sababu, mfano bondia ipo sababu anaweza akawa labda amepata matatizo kipindi anafanya training jimu akijiandaa na mpinzani wake. Kwa hizo ni sababu za kibinadamu, mtu anaweza akapata ajali akapata matatizo au akafa. Kwa hiyo hizo ni sababu ambazo zinampelekea bondia kutokupanda ulingoni. Baada ya kutoa siku 7, sisi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa tumepokea maelezo na tulifanya kikao na pande zote mbili. Tulimuita promoter wa PAF Sport Promotion, mkurugenzi Kaligo Godson Kaligo na Hassan Mwakinyo watuelezee kwa nini Hassan Mwakinyo hakupanda ulingoni na sababu gani ambazo naye promoter zimempelekea bondia yake ya kupanda ulingoni, kwa sababu tuliziita pande zote mbili chini ya kamati ya nidhamu ya kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania. Sisi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa tulipata maelezo kutoka pande zote mbili. Maelezo ya Hassan Mwakinyo, sababu mara kwanza tuliwaambiwa tuletee maelezo ya kwenye kikao tunawahoji, lakini vile vile watupe na documents ambazo zinaonyesha kwamba wamekubaliana sehemu gani na sehemu gani, kwa sababu kutokana na scenario hiyo promoter alikuwa anaongea kivyake na Mwakinyo anaongea kivyake. Kwa hiyo tulipata maelezo kutoka kwa bondia Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo alielezea kwa nini sababu zilizompelekea akupanda ulingoni. Akasema kwamba aliingia mkataba kweli kwa ajili ya kupigana na bondia katika hiyo mechi ya tarehe 29 Ubungo Plaza, lakini katika kusaini mkataba kwa ajili ya kupigana, yeye Hassan Mwakinyo akasema kwamba alimwambia promoter, lakini alimwambia promoter kwamba mimi nasikia umeingia mkataba wa udhamini na Mafia Boxing Promotion. Kwa hiyo hao watu mimi nina sipo nao sawa, nina matatizo nao, kwa hiyo ningeomba wewe usifanye nao kazi. Hassan Mwakinyo ndo maelezo yake aliyozungumza. Kwa hiyo promoter wa PAF kwa kuwa alishamsainisha Mwakinyo mkataba na mkataba huo alomsainisha Mwakinyo ni mkataba ambao ulikuwa wa kisheria, wa taratibu zote zimefuatwa wa kamisheni. Kwa hiyo maelezo ambayo Hassan Mwakinyo alomwambia promoter kwamba umeingia mkataba wa udhamini na Mafia Boxing Promotion au kuwa kwenye mkataba walousaini. Mkataba ambao Mwakinyo amesaini ni mkataba wa kupigana ambao ulikuwa na condition za masharti ambazo kwamba kwa nini bondia asipopigana inakuwa hivi inakuwa hivi. Kwa hiyo yale maelezo ambayo Mwakinyo alikuwa anaongea tu na promoter aweze kumwambia kumsaidia kwamba asifanye kazi na hao watu. Kwa hiyo baada ya Mwakinyo tulipopata maelezo yake tukaomba atupe na document. Je, walivyokuwa wanazungumza na promoter, labda kuna maandishi au kuna kipengele ambacho walikubaliana cha kimkataba. Hassan Mwakinyo alikiri kwamba kipengele hiko hakuna, ila alimwamini tu promoter kumwambia. Hayo ndo maelezo ya Hassan Mwakinyo.
Kwa hiyo tunakuja kwa promoter wa Pafu Sport Promotion ambaye ni mkurugenzi Godson Kaligo. Yeye alielezea kuhusiana na sababu zilizompelekea, na baada ya kuelezea maelezo yake akatoa na mkataba ambao unasema kwamba mkataba ule ulikuwa una saini za pande zote mbili kwamba Hassan Mwakinyo amekubali kupigana pambano la tarehe 29 Ubungo Plaza na Pafu Sport Promotion ndio walioingia mkataba. Ila katika ule mkataba hakuna sehemu ambapo Hassan Mwakinyo walikubaliana na promoter kwamba kuna kipengele ukiingia udhamini na kampuni fulani au mdhamini fulani, mimi nina maugomvi naye, kwa hiyo mimi itanipelekea store pigana. Iko kipengele kwenye mkataba? Hakuna kipengele hiko. Kwa hiyo yeye huyo ni Godson, I mean Kaligo Godson ni promoter wa Pafu, alizungumza kwamba kweli walizungumza na Hassan Mwakinyo, alimwambia kwamba mimi hawa watu nimeshachukua nao udhamini kama sponsor, kama wadhamini wengine ambao nimeingia nao katika kudhamini pambano langu. Kwa hiyo yeye alimwambia kwamba umechelewa, kwa hiyo mimi wameshanipa fedha za udhamini, kwa hiyo sisi wewe siku ya pambano twende ukapigane. Na kweli tuliona kwamba mpaka siku ya kupima uzito Hassan Mwakinyo alikuja kwa ajili ya kupima uzito. Kwa hiyo Pafu kupitia Kaligo Godson Kaligo, I mean Kaligo Godson Kaligo mkurugenzi, maelezo yake ambayo aliambatanisha na document hayakuwa na maelezo ambayo walikubaliana kwamba mdhamini huyu kama utakubali kudhaminiwa na Mafia basi mimi sitopanda ulingoni. Kwa hiyo wali submit kwetu document na baada ya kusubmit mzee Kaligo na Mwakinyo alitoa maelezo yake ambayo hayakuwa na maandishi ya kimkataba kusema kwamba kupitia huyu mdhamini Mafia basi mimi sitopanda. Kwa hiyo sisi kama commission kupitia kamati ya nidhamu tulipitia maelezo yao na tukajadili maelezo yao. Baada ya kupitia sasa uamuzi wa kamati ya kamati ya nidhamu ya commission ilitoa uamuzi, na baada ya kutoa uamuzi ambao umeambatana na adhabu kuona kwamba kuna sehemu gani kumekiukwa sehemu gani, baada ya kuchukua maelezo ya pande zote mbili ya Hassan Mwakinyo na promoter wa PAF Sport Promotion Kaligo Godson Kaligo. Kamati ya nidhamu ya Commission ya Ngumi za Kulipwa Tanzania ambayo ndio yenye mamlaka ya kutolea uamuzi na yenye mamlaka ya kutoa adhabu kulingana na tatizo ambalo limejitokeza katika pande zote mbili. Kwa hiyo baada ya kamati kutoa uamuzi kwa nini Hassan Mwakinyo, kupata maelezo ya kwa nini Hassan Mwakinyo hakupanda ulingoni, na PAF promoter akaeleza sababu ambazo zimempelekea ambazo Hassan Mwakinyo amesema yeye akupanda ulingoni kwa sababu alimwambia, lakini ni sababu ambazo hazikuwa kimaandishi. Sasa kamati ya nidhamu baada ya kupitia pande zote mbili imetoa uamuzi wake baada ya kupata hayo maelezo kwamba kutokana na ukweli kuwa bondia Hassan Mwakinyo kugomea baada ya kupata pande zote mbili kwa kugomea au kuto kupanda katika ulingo kushiriki pambano hilo bila sababu zenye mashiko. Kamati imeona sababu zake Hassan Mwakinyo kwa sababu hazina mashiko, maana hazina vielezo vyovyote. Kwamba kamati imeona sasa kuona Hassan Mwakinyo kugomea kwake kushiriki pambano ni sababu ambazo hazina mashiko, ni dhahiri shairi amekiuka mkataba wake mwenyewe na kampuni ya ukuzaji itwayo PAF Sport Promotion, na hasa kwa kukiuka kifungu cha 14 cha mkataba huo. Na sababu hiyo mkataba unaeleza zaidi ni kipi kinapaswa kufanyika ikiwapo bondia anapokiuka mkataba wake na mkuzaji, na hilo linapaswa kufanyika. Na kwa mujibu wa kanuni za adhabu za Kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa TPBRC, hasa kifungu cha 4 Kifungu kidogo cha 4(5) kinachoeleza kuwa A, kushindwa kuheshimu mkataba kunapelekea muhusika kupewa adhabu ya kulipa faini isiyopungua shilingi za Kitanzania 300,000 na isiyozidi shilingi za Kitanzania milioni 1 pamoja na gharama za mkataba. B, kufungiwa kwa muda wa miezi 6 au mwaka mmoja. C, au adhabu zote mbili kwa pamoja. Na kwa muktadha wa swala hilo, kamisheni kwa kupitia kikao hicho kilichokaa na pande zote mbili, Hassan Mwakinyo na promoter Pafu, kimeeleza kwamba kushindwa baina yake Hassan Mwakinyo na promoter Pafu Sport Promotion na aswa kwa kukataa kwake kupanda ulingoni, ni dhahiri amekiuka kifungu hicho na adhabu yake ni kufungiwa mwaka mmoja, yani kutoka leo tarehe 5 mwezi wa 10 hadi tarehe 5 mwezi wa 10 2024, na vile vile kulipa faini ya kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 1 kupitia akaunti ya commission haraka iwezekanavyo. Msingi mkuu wa kutoa adhabu hiyo ni kuwa bondia Hassan Mwakinyo ni bondia mkubwa hapa nchini Tanzania ambaye angepaswa kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha anakuwa mfano bora kwa mabondia wengine wanaochipukia, na kitendo chake cha kujichukulia maamuzi pasina kuheshimu mkataba hakika hakina afya kwa maslahi mapana ya maendeleo ya mchezo wetu wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Na pia anapaswa kujifunza namna ya kuheshimu uongozi na viongozi wake kwa kupewa onyo kali baada ya kuonesha tabia isiyoridhisha wakati kiongozi mkuu wa kamisheni akiongea na yeye. Hassan Mwakinyo alipelekea kutoa maneno machafu yasiyo na stara mbele ya wajumbe wa kikao hicho. Kwa hiyo kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania imetoa adhabu hii ya kumfungia Hassan Mwakinyo mwaka mmoja na faini ya milioni 1. Lakini hii sio tu kwa Hassan Mwakinyo na kwa mabondia wote nchi nzima. Hakuna bondia ambaye yupo juu ya kamisheni. Kamisheni ni inaongozwa na taratibu zake, kanuni zake. Kwa hiyo tunawaomba mabondia nchi nzima waheshimu utaratibu ambao upo kwenye mkataba, wakisikiuke mkataba. Lakini vile vile tunaomba mabondia ambao nao watakuwa au wataweza kufanya tabia kama hii aliyofanya Hassan Mwakinyo, basi kamisheni ya ngumi za kulipwa haitosita kumchukulia hatua mtu yoyote ambaye mwenye lengo au alikuwa ana dhamira kuweza kuichafua kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania. Kwa hiyo baada ya kutoa adhabu hii, vile vile haki ya rufaa imetolewa kwa muda wa siku 7 kuanzia siku ya kupokelewa kwa uamuzi huo. Asanteni ndugu wanahabari.
Naam, ni katibu George Silas ambaye alikuwa anazungumza nanyi.